Jamani, uko mtaji wa mahindi umeisha? Maskini ya Mungu mwe. Ngoja nimwambie shemeji yenu aletee.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Nyangema vipi?
Safi.
Nakuona.
Hata mimi nakuona.
Sikutarajia kama nitakukuta hapa.
Mwanangu wametoka hivi?
Wanakimbizana.
Eh? Sasa sikia, sema mwanangu, kuna vichaa wengine na akili. Yote fikiri jua kama kuna vitu nimeviharibu humu ndani. Sasa sikia mwanangu, hiki ulichokiona hapa usimwambie yoyote. Hakuna mtu yoyote anajua kama natoka na ubinti, sawa?
Mimi uliniahidi buku nilikuja kuichukua.
To. Yaani msisitizo ni huo. Sawa. Wapi naenda natoka toka toka. Toka.
Odilia vipi?
Safi, mambo.
Poa, unaelekea?
Sokoni.
Mimi mwenyewe nimetoka huko huko, nimekimbizwa na Isabela, nusura nivunje mguu.
Shukuru Mungu hata nikichaa. Angekuwa mzima sijui angekufanya nini. Maana sio kwa kumganda mumeo.
We nawe. Nimetoka na Bi huko kwenda kununulia vifaa.
Jamani.
Au sio?
Kwema hapa?
Poa, mambo.
Poa tu, sijui nini hapa.
Mzima.
Mimi mzima. Sasa hapo mimi nilikuwa na kidogo huko hapa. Kwa hiyo hapo tutasomana kidogo, si unajua kunyosha miguu.
Aha, poa.
Basi sawa.
Huyu naye mbea.
Na wewe achana naye bana. Ah.
Nyangema, unachokifanya sawa, ni kwa faida yako, lakini kiuhalisia unatengeneza dhambi itakayokutafuna. Maovu ya watu unayajua, lakini unayaficha kisabuku. Utashtuka kuvuta shuka, kumepambazuka.
Kweli ni nzuri. Hivi unajua ukisuka utapendeza?
Eti eh?
Mm.
Afu kweli muundo wake mzuri kweli.
Ndio. Na uje nikusuke mimi utapendeza hatari. Mm.
We nawe unajua kupamba.
Kweli. Mimi sikupambi.
Una dogo.
Utapendeza.
Jamani, tuna wapenzi wetu. Jamani, habari? Mambo. Poa. Odilia kwema?
Salamu yangu itakusaidia nini wewe?
Hata hivyo sijajia hilo. Nimetoka kwa Bi sijamkuta. Utakuwa umemwona mali?
Au sio? Kwa hiyo mimi huyu mbii nashinda naye. Au bi saa hizi amekuwa ni shoga yangu?
Rafiki yangu, hebu punguza kwanza utani.
We dada, acha kilanga. Sawa? Kama vipi toka.
Siwezi nikatoka kwa sababu wewe ni rafiki yangu ambaye nimekuzoea.
Unatoka toka.
Naelewa hii ni ofisi yako, lakini sijaja kwa ubaya. Nimeuliza tu.
Yaani umekuja humu unatamba jinsi unavyotaka hiyo ofisi yako. Ah?
Sijataka kwenye ofisi yako, bali nimeuliza tu Odilia, una shida
We vipi dada, toka kwanza, naomba utoke.
Puta.
gani?
Kwanza kuna nini kinachoendelea jamani? Jamani kuna nini?
Yaani Nyangema nimekuja mimi hapa, nimemuuliza tu yani kwa kamuona Bia au hajamuona. Nashangaa mtu ananipanikia sasa, mimi sijajua shida ni nini.
Basi huyu utakuwa anataka ugomvi huyu. Puta tu naniliu muendelee tu. Au unasemaje shoga yangu hapo? Naniliu hapo.
Naombeni mtoke.
Tutoke twende. Yaani twende.
Tokeni hiyo ofisi yenu. Nitawavuruga sasa hivi.
Tutatoka mama, tunajua ofisi sio
Huyu.
Tokeni.
yetu.
Hapa mshawaka.
Unatoka utoki? Toka.
Hapa mshawaka.
Haya bwana, kazi njema.
Nenda, kwendeni huko. Wajinga nyinyi. Sasa kuharibiana siku.
We bwana, nimepata taarifa zako. Unauzia mahindi sehemu chafu, alafu unauza mahindi na kichaa. Unataka kusababisha magonjwa. We tulia na wewe. Alafu nimesema hivi, nikikukuta tena sehemu ile unauzia mahindi. Umenisikia?
Mheshimiwa, mbona mimi usafi wa mwisho wa mwisho wa mwisho kila mwisho wa mwezi wa mtaa nafanya?
Sitaki cha kusema usafi wala nini. Nimesema nikikukuta tena unauza mahindi sehemu ile chafu, alafu unauza na kichaa. We tulia. Wewe na wewe tulia. Nisikilize kwanza kwa umakini. Nikikukuta na kuchukulia sheria kali. Utalala gerezani, utaozea gerezani. Nikikukuta tena, wewe tulia na wewe. Umenisikia? Sasa nikukute. Utanielewa.
Kinde wangu tulia, najua unayoyapitia. Wewe ni zaidi ya zawadi kwangu. Mungu atakulipa kwa unachokipanda.
Hello baby. Hello. B.
Okay. Kosi B ni kaanza kutoka na Odilia. Kweli kupenda kazi.
Nawe mwenzangu vipi? Maana umekaa tu hapo muda mrefu una mawazo, sio hata unawaza nini?
Ni kweli shangazi, kuna kitu hakiko sawa, lakini nikijua ukweli nitakwambia.
Ni kitu gani kinakufanya unakuwa na mawazo kiasi hicho?
Shangazi, nitakwambia nikijua ukweli.
Ukweli gani?
Shangazi, kuna vitu na kuficha.
Ulipanda mbegu ya tamaa Agnes, ukafikiria kuna kuona Agnes. Sasa upepo unabadilika na matendo yako yatalipwa. Dunia ina macho, ina masikio, utavuna ulichopanda bila woga.
Nyangema. Unajua unapokuaga na yeye yani sichokagi kupiga story na wewe.
So unajua tena mimi kama midfield kisheti siishiwi jambo. Kila kona, yani kila bunge utaka na unaupata. Lakini si unajua lazima uzingatie kiasi buku.
Au sio?
Bila buku upati.
Mimi mwenyewe nakuona.
Basi sawa, ngoja basi mimi niende zangu hivi. Si unajua muda wa kusaka masasamba.
Nyangema, kuna kitu nilitaka nikuulize samani lakini.
Niambie tu.
Kwani Odilia na Bi wana mahusiano gani?
Odilia na B. Odilia.
Niambie tu ukweli usinifiche.
Odilia na B hamna kinachoendelea, lakini sema tu wale marafiki, maana hata yule B mwenyewe yule sio rafiki yangu sana yule, si unajua kwa mbali. Kwa hiyo sikufichi, si unajua
Kweli unanificha Nyangema? Ah, basi sawa, mimi nitaka uniambie kulikuwa na 2000 hapa. Sasa kwa kuwa umesema hujui basi.
una 2000.
Kweli?
Basi ongeza buku.
Sawa, mimi nitaongeza buku lakini niambie ukweli.
Na nilio Odilia na B wale tu marafiki.
Unajua kuna ule urafiki ambao umepitiliza ni kama watu wana mahusiano.
Sasa hiyo utakuwa tu umesikia ujumbe wa watu lakini sio wachumba, wale marafiki tu wale.
Ah, basi sawa, mimi nakupa kazi. Kuna 20,000 nitakupa.
Kweli?
Kweli tena.
Sasa hapa inabidi ongeze buku, unajua.
Sawa basi mimi nitafanya hivyo.
Haya, hiyo nyingine hiyo.
Ya, namba yako nikutumie.
Wewe na namba yangu, kwa hiyo namba yangu umeshaifuta.
Okay, nilikuwa nimesahau, jua mambo mengi saizi kichwani.
Mimi basi fanya hivyo.
Nakutumia basi.
Tuma basi, tuma na kutolea, si unajua.
Ah. Nakutumia 5,000.
Haya, ongeza na ya kutolea 5,000 au
Nakutumia 5,000, ya kutolea unatoa 4,000.
sababu sasa 5,000 siongeze tu buku ili itoke 5,000 kamili.
We nawe.
Haya tu.
Haya poa, nakutumia.
Haya.
Ulipanda mbegu ya tamaa Agnes, ukafikiria kuna kuona Agnes. Sasa upepo unabadilika na matendo yako yatalipwa. Dunia ina macho, ina masikio, utavuna ulichopanda bila woga, utavuna ulichopanda bila woga.
Jamani B. Sasa ndo nini jamani? Tena hisi atakuwa ameniblock. Ah. Lakini sasa mtu anayempenda kweli. Hey. Ah. Namfuata huko huko.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa. Ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita